Naam, kwingineko katika taarifa kuhusiana na masuala ya mashabiki wa kituo hiki ni kwamba mamia ya mashabiki wa kituo cha Nyota wamejumuika na familia ya Mama Mary Murabula kutoka kijiji cha Bugengi, eneo bunge la Matayos, kaunti ya Busia, kwa mazishi ya mtoto wake kijana mwenye umri wa miaka 25.
Kwenye mazishi hayo ambayo yalihudhuriwa na mamia mashabiki wa kituo cha Nyota kutoka maeneo mbalimbali magharibi, aliyekuwa rais wa mashabiki Kamau wa Murunga amewataka vijana kujiunga na vyama vya akiba na mikopo ili kujiimarisha kifedha badala ya kujihusisha na uhalifu.
Nataka nihimize vijana ambao bado wanataka waone mbeleni, hakuna haja ya kutumika kwenda kuua mtu kwa ajili ya kuiba. Ingieni kwa chama wawasaidie. Kama unataka pikipiki yako, chama itakuja one day kuchangia uende kwa barabara, kuliko kusimama mchana yote unawinda mtu kwa kuchukua ya bure. Ukitaka kuona TV,
Aidha, Kamau ambaye alikuwa ameandamana na magavana wa vyama vya mashabiki amewataka wenyeji wa Busia kushabikia kituo cha Nyota mbali na kujiunga na vyama vya mashabiki ili kusaidiana wakati wanapokumbwa na matatizo.
Lakini station tu chache ambazo zinatembea hapa vijijini, ili mkiwa na matanga, mkiwa na sherehe kama hii ama nini. So nawaacha hapo nikisema, mkipenda msikize Radio Nyota, mtazame TV Nyota na matunda yote mtapata pale.
Kauli hiyo imeungwa mkono na mwakilishi wa wodi ya Bukhayo Magharibi Peter Talamu ambaye amelalamikia ongezeko la mauaji ya wahudumu wa bodaboda katika kaunti ya Busia ambayo inasababishwa na watu wasiojulikana na kuitaka idara ya usalama kuwajibika. Mwakilishi huyo amefichua kuwa amelenga kusaidia wenyeji kupitia kwa makundi au vyama vya mashirika ili kuanzisha miradi ya kuwapa mapato.
Na tuna condemn hii act of brutal killing kwa vijana, na tunajua ya kwamba kuna genge ambayo imejitokeza katika Busia hapa. So vile unasema hii kijana tulipoteza kwa njia tatanishi sana. Tunasihi vyombo za usalama zote hapa Busia County imarisha hali ya usalama hasa usiku na kutia nguvuni wale ambayo wametenda hiyo kitendo ya unyama. Ya sisi hapa katika Bukhayo West tuko na ajenda kubwa kwa groups ya vijana ikiwemo groups ya wamama na groups zote yenye siko hapa, ili tuweze kuimarisha mambo ya mapato yetu kupitia kwa miradi mbalimbali. Kwa hivyo vijana wakiwa ndani, tunajaribu kuwasihi wajihusishe na miradi mbalimbali na wafanye courses.
Aidha, baadhi ya viongozi wa vyama vya mashabiki wakiongozwa na Nyango Mala, Praxidi Sokumu na Christine Nabwire wa Babirini Bando kutoka Matayos hawakusita kusifia redio na runinga ya Nyota.
Nyota hai hapo mlipo.
Twang'aa. Tumekuja kusimama na wenzetu wa Busia Region kwa ajili ya msiba huu, na sio tu kwa msiba peke yake. Kuna miradi tunafanya ndani ya vyama, tunanunuliana ng'ombe, tunasimama na mwenzetu akiwa amelemewa school fees.
Nyota ni TV nzuri ambayo inaonyesha kila kitu. Hakuna kitu ambayo inarukia tirukie na hii inaonyesha kila kitu ambayo inapatikana. Kwa hivyo naomba muwe mkiangalia TV Nyota kila wakati, mtaona vitu vizuri.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Naam, mtazamaji.